Ya 98 katika kitongoji cha Kirando na Nyamamba wilaya ya Uvinza mkoa wa Kigoma hazina makazi ya kuishi mara baada ya mto Kirando kujaa kutokana na mvua kubwa iliyonyesha majira usiku hadi asubuhi. Taarifa ya Mwajabu Hoza kutoka Kigoma inafafanua zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 wahanga tukio hilo pamoja na viongozi wa kata wamesema mvua hiyo ilianza kunyesha majira ya saa 6 usiku na kusababisha mto Kirando unaomwaga maji yake ziwa Tanganyika kujaa na maji hayo kuingia katika makazi ya wananchi. Aidha, wameiomba serikali na wananchi kuwapatia misaada ya chakula na maeneo ya makazi ili waweze kujihifadhi wao na familia zao, ambapo mto huo imeelezwa kuwa ni mara ya kwanza kujaa na kusababisha madhara kwa wananchi hao.
Nyumba ikapasuka upande mmoja, lakini haikuanguka, imesimama. Tunaona jana ilikuwa usiku, mvua ikanyesha, nikatoka nikaa nje na mtoto wangu kamoja. Tunaomba wananchi, serikali, viongozi mtusaidie na sisi.
Kama saa 8 kelele zilianza kusikika mtaani, watu wakiwa nazama na kupoteza mali zao. Kuna watu ambao sasa hivi wamebaki bila makazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba wasaidie watu.
Tumepata nyumba zilizodondoka katika kaya. Kitongoji cha Kirando ilikuwa nyumba 23 na kitongoji cha Nyamamba nyumba 29 zilikuwa zimedondoka. Tumepata 98, lakini bado tunaendelea kukusanya kwa sababu wengine walikuwa bado na taharuki ya kupotelewa na mali zao.
Mkuu wa wilaya ya Uvinza Mrisho Gambo ametoa wito kwa viongozi wa serikali ya kijiji kuzingatia na kuheshimu sheria za nchi ili kuepusha majanga yanayoweza kujitokeza kwa wananchi wanaoishi kando kando ya vyanzo vya maji.
Na namwagiza mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wake kuanzia leo waendelee kufanya tathmini na watupatie haraka ili tukae kwenye kikao chetu cha kamati ya maafa tuangalie namna gani kama serikali tukawa sehemu kama ya faraja kwa wananchi wetu ambao wamepata changamoto hii. Kwa watu wote ambao wanaishi kwenye maeneo ambayo ni karibu na mito, tuhakikishe ile sheria ya kwamba watu wanakaa nje ya mita 60 inasimamiwa.
Wataalamu watakuja kesho ili tuangalie namna tunavyoweza kuandaa makazi bora.
Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.